Oh my goodness, guys, this was unexpected. We Celestine and Njugush, watu wangu, hawa watu wametu heartbreak. Guys, hawa watu mimi nimewafuatilia ile time yenye hawakuwa na kitu, ile time yenye walikuwa wanajibuild. And now here, rumors si rumors tena watu wangu, it's reality. Guys, Njugush have went to his oh my goodness guys, we hii ya aki mimi imeni heartbreak, yani imeni heartbreak kabisa kabisa, because this is one of the couple watu wenye nimekuwa nikifuatilia nikifikiria like they are so so mature in the marriage that hawa ni watu wenye hawawezi break up. And when the rumors came I was like, ah, hii ni kasheshe tu ya watu, hii haiwezi kuwa, haiwezi kuwa watu wangu. But Njugush ameenda kwa page yake ya Instagram na akapost kuwa yeye na Cere from last year waliamua kupart ways, and now what they are doing it's co-parenting, na wanasema kuwa like walikaa chini na wakaongea na wakasikizana kuwa their children will always come first. Watu wangu, yani imeniuma, imeniuma sana, and I'm like, yo, mbona hii TTN mbona siku hizi haikuji? And nimekaa tu kufikiria, but nilifikiria, unajua sometimes vitu zingine tu unafikiria na una conclude tu peke yako. Mi nilikuwa nafikiria maybe the show maybe ilikuwa very very expensive and that's why they no longer do it. And let me tell you, shetani huwa anaingililia watu ile time yenye mmebarikiwa. As in, mimi this couple have seen it growing. Hawa watu nimewaona wamegrow. Huh? And I couldn't think like hao watu wangekuja kuseparate hivyo. Nikiangalia couple kama kina this guy mwenye anaitwa mnamuitanga nani? Mo? Aha. This guy mwenye alikuwa wa Tahidi High na bibi yake. Most of the time huwa nawaangalia and I'm like, yo. Cere na Njugush walikuwa surrounded na very very strong couples. Eh? Wao walikuwa wanaonekana wakiwa very very strong. Hmm? Wame inspire watu wengi sana. Why? Mbona ikakuwa hivi? Hmm? This is one of the couple that guys, unajua wao wanaonekana ni watu wenye wako mature. For them talking, for them doing their things, wanaonekana yani hatuwezi sema ni kama akina commentator mwenye waliachana na Maureen, hatuwezi sema ni hizi couple dogo dogo wanaachana tu ovyo ovyo. Eh? I didn't expect that guys. And guys, why siku hizi mimi hata hizo rumors sitakuwa nazi like, unajua sometimes huwa unasikia rumors na you are like, ah, they are just rumors, unaziacha. But saa hizi nimeona we hizo rumors zenye huwa tunasikia sometimes we need to pay attention on them. Watu huwa wanajua chenye wanasema. And guys, mimi sijui niseme nini, but hii imeniuma watu wangu. We, siku hizi marriage ni kama marriage imekuwa ni ngumu sana kwa watu. Tutaenda aje? Kutaenda aje guys? Kama huyo ni Njugush na Cere wameachana hivyo, itakuwa aje? Juu this was one of the most most strong couple in this online thing. Cere na Wakavinye. Mimi I have seen them building their house, yani from scratch wakijenga nyumba yao. And I was like, yo, hao watu, and they were making good money. Acheni niwaambie, uliona venye nini TTN yao walikuwa wanajaza watu. These people were making very very good money. Yani wamekuwa famous. Ah, actually acha niangalie.
Hebu nione Njugush vyenye anafanya saizi kwa YouTube. Juu au walikuwa watu wenye walikuwa wanafanya vizuri sana kwa YouTube. Acha tuone. Njugush. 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 Yani this was one of the couple yenye ilikuwa inafanya vizuri sana. Mm. Njugush. Njugush. Oh my God, 6 years. Mi hata nimeona hii akiwa line nikasikia vibaya. 6 years. Hii video ni yake hapa na Wakavinye. This was 6 years ago, watu wangu. Video yenyewe iko na 277K watu wenye wameiangalia. Let me see saa hizi video zenye huwa anaweka au venye ziko. Mara ya mwisho aliweka video yake aliweka 2 weeks ago. Hiyo ingine alikuwa ameweka 3 months ago. Okay. Hiyo ingine alikuwa ameweka 4 months ago, 6 months ago, one year. Hiyo ingine ni ya one year, watu wangu. This is so so heartbreaking. Kwa hivyo he is no longer active on YouTube. Na ujue ako na 679K subscribers. Kulienda aje? What did it? Ni nini ili happen? E, na kweli kweli watu huwa wanajua juu ukiangalia video ya mwisho hapa hata sioni Wakavinye mahali, na ujue video zote za Njugush Wakavinye alikuanga guy. One year ago, the making of the TTN part 2. E, manzei, hebu angalia, hmm? TTN yani manzee, kwani internet imefanya nini? Ai, inayo internet yangu bwana ina misbehave. Au ndio hii, ndio hao hapo. Unaona venye walikuwa wamefurahia watu wenye walikuwa wana make now TTN. Imagine. Aya, hii ndio TTN 5 venye ilikuwa. Acheni niwaonyeshe sasa. Internet iko chini. Ah, in TTN, aya making. Ah, hii ni making. Mbona iko bado making? Nilikuwa nataka kuonyesha sasa venye ilikuwa. This is so so heartbreaking, watu wangu. Sijui bona Njugush na Wakavinye ikakuwa hivyo, but guys, hatuna la kusema. Sisi chenye tu tutasema we wish them all the best. Na lakini instead ya kufanyana vibaya venye naona watu wanafanyana vibaya, ni vizuri tu watu wanakaa chini wanaelewana and mkiamua tu to raise your kids together, well and good. So saa hizi mtu kama Njugush ameamua anataka wa raise their kids together na wa separate na kila mtu aende njia zake. It's well off kuuana, it's well off mtu kwenda kufungua kwa jela, mm? So pia watu wajifunze na hii, watu wajifunze juu that couple ilikuwa very very strong. Anyway, sina la kusema.